Kiongea moyoni unajua. Kwa nini hujui na kama umefanywa nini? Vaa uondoke.
Umeamka mwanangu? Sasa kachukue maji uoge ili upate nguvu, halafu uje uniambie usiku utakula nini.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapa. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapata shida. Mi kila siku nafanya ibada.
Kazi yako umefanya vizuri sana,
Asante mama.
ndio maana huwa nakupenda sana.
Kwa kuwa hujawahi kuniangusha.
Nini kinafuata kwa sasa?
Kwa sasa hataki tena kukufuatilia.
Kwa kuwa wazo hilo hana tena.
Kama imeisha basi mama, naomba nirudi.
Hapana,
Kumbuka huyo mtoto huku anatusumbua sana.
na mambo mengi anatuharibia. Sasa hili tuangamie.
Akifika tutaisha wote kama tukifika huko.
Sasa unataka nikusaidie nini? Mi nilishakwambia dawa zangu mimi zimegawanyika. Kuna dawa ambazo ukipata ukitumilia, hata ukikosea masharti unaweza katumilia tena, lakini zipo dawa lazima ukae miezi 3.
Ah, kosi niambie na hivi ya miezi 3.
Ewa, kumbe umenielewa vizuri. Dawa niliyokupa wewe ni ya miezi 3. Kwa hiyo utaenda utakaa miezi 3, halafu utakuja kuchukua dawa nyingine, sawa?
Ah, sikia, sawa. Naomba tuyaache yote kama ulivyosema wewe. Hebu naomba tulifanye moja tu
Wewe unataka tuanze na lipi?
juu ya hii ya kumsaidia mwanangu, ndoto niliyoiota.
Mimi mwenyewe nilitamani nikwambie hivyo, Kwa sababu yule mtoto kule anapata tabu, yule mtoto anapata shida. Hayo mengine yatakuja tu, sawa? Sikiliza, hiyo safari ni safari nzito, safari ngumu mno. Unahitaji uwe mjasiri. Kwa sababu katika safari hiyo kila njia ya panda kumetegwa miba. Utaweza?
Ah, hilo jambo jepesi sana, simple sana kwangu. Mimi siendi peku baba, wala siendi na sandozo, nitavaa laba. Kwa hiyo mambo mengine hayo kwangu simple sana.
Simaanishi hivyo, namaanisha kila sehemu ameweka uchawi.
Kwani mama, huyu naye ana nguvu pia eh?
Hapana,
Ila kama utakutana na kumfanyia dua kwa kumshika.
huyu na huyu nguvu zake zinakuwa za ajabu. Kwa hiyo hakikisha haji huko kijijini.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, sawa, baadaye.
Dunia chafu, ino dunia chafu, dunia chafu.
Sasa mimi utakapotaka kwenda safari nitakusaidia. Kuna dawa utakuja kuchukua, hiyo dawa itakwenda kukulinda katika safari yako. Hey.
Sasa unaita kufuru sasa ndugu yangu. Mimi na wewe ndio uga tunakosana. Hiyo sasa kufuru. Ah, hiyo dawa naye kanilinde. Mungu yuko wapi?
Hata hao walioweka huo uchawi na hao wenyewe wanategemea Mulungu. Kwani wewe umesahau kama hii dunia ni chafu?
Dunia chafu.
Haya. Sasa sikiliza, safari yako ikifika, wewe nenda na Mulungu. Hii dawa yangu tabaki nayo mwenyewe, wewe nenda na Mulungu.
Sikia ndugu yangu, mimi nimekwambia tu hivyo, haina maana kama sitaki dawa. Hiyo dawa wewe nipe, nitaenda nayo. Kikubwa nilikuwa tunakukumbusha kwamba Mungu yupo.
Mungu yupo. Mulungu. Wachawi wanaomba Mulungu, waganga wanaomba Mulungu, majini wanaomba Mulungu. Mulungu yupo, lakini na dawa ipo. Ikisema simba ipo, alafu imekaa, Mungu hatanilinda, simba itakutafuna. Wakati unasema Mulungu ipo, na mbio uwe nazo.
Sawa? Sasa sikia. Sawa? Yaani hiyo dawa sio kama naikataa. Wewe nipe hiyo dawa. Ila tu imani yangu sio kama ndio inilinde, kwa sababu Mungu yupo. Ila hiyo dawa wewe lete, nitaitumia.
Sawa, wewe nenda. Hiyo siku ya safari ikifika utakuja, lakini hiyo siku ya kulalia safari yako, lakini usipige msolosi. Usilale na mwanamke, maana unapenda sana mambo yale. Sawa sawa.
Mama, kwa hiyo utaenda urudi lini?
Mwanangu, unafikiri naondoka leo?
Mimi siwezi kukaa bila wewe, ndio nataka nikae kwenu.
Najua mwanangu, hata mimi siwezi kukaa bila wewe, ila ndo majukumu tu.
Kwa nini usingeniacha kwa baba KC?
Hata mimi nilitaka hivyo, lakini ameniambia yeye atakuwa hayupo na huko amekuchagulia yeye.
Yeye anaenda wapi au mnaondoka wote?
Hapana, ameniambia yeye anaenda kwa mama yake kijijini. Alafu tutapitia na mboga pale, tukirudi tuwako tumesharudi tu.
Mama, ulisema unaenda kununua viazi tunakaanga chips. Unaweza mle na mboga tena?
Mwanangu, kwa hivi nilivyochoka, nikaanza kumenya viazi mpaka kukaanga na njaa nilio nayo, itakuwa saa ngapi tena?
Nitamenya mimi, wewe utapumzika.
Tutapika kesho, maana shida sio kumenya, ila tatizo nina njaa sana na muda umeenda.
Sawa, kesho, ila usisahau.
Usijali, mimi na wewe tena mwanangu.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Da uganga wewe nalonda miti, nalonda uganga wewe nalonda miti. Haiya nalonda uganga wewe nalonda miti. Da uganga wewe nalonda miti, nalonda uganga wewe nalonda miti. Haiya nalonda uganga wewe nalonda miti. Da uganga wewe nalonda miti, nalonda uganga wewe nalonda miti. Haiya nalonda uganga wewe nalonda miti. Sawa,
Fanya unavyoweza yule kijana aondoke kesho, watu wanapata tabu sana.
bado hajawa tayari safari yake. Nilishamwambia mimi atakapokuwa tayari aje achukue dawa.
Yupo tayari? Mpigie simu aje kuchukua dawa aende.
Sawa, ila dawa ataipata kesho, kwa sababu ile dawa sharti yake itakiwi kulala kwa mtu.
Uko sahihi? Mwite leo, mpe dawa ya kumtengenezea kidonda. Kesho mwenyewe
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kuna mgeni wako ofisini, mimi naondoka.
Haya. Haya.
Babu, babu, sijui hayupo.
Unakwenda wapi? Au jaja nyumbani kwangu?
Ulikuwa wapi?
Wakati unaniita nilikuwa maliwato, na mtu akiwa maliwato hatakiwi kuongea, sawa? Haya, nakusikiliza.
Nimekuja vipi kuhusu ile jambo langu?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Si unajua mwanzo tulifeli?
Tulifeli au wewe ndio ulifeli?
Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe unanisaidiaje?
Sawa, mimi nitakusaidia. Kuna dawa nitakupa, utakwenda kuitumilia ndani ya siku 3. Hiyo dawa utamwekea katika chakula, utamwekea katika chai na maji ya kuoga, lakini hakikisha kwamba kula ndani ya siku 3 atatumilia. Sawa?
Sawa. Kabla sijafanya naona nishafanikiwa.
Unajipa matumaini. Mbona ile ulishindwa?
Kwa sababu hawezi kula nje. Hawezi kula nje. Kabla hajatoka lazima anywe chai na usiku lazima ale nyumbani.
Sawa.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida. Mimi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, Haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia,
Kazi yangu imeisha. Nione jeuri yako sasa. Sasa kwisha habari yako.
dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia, dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia, dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo
Hehe. Mbona neno?
Chukua unavyoona vinatosha, tuondoke.
dunia.
Kila siku iguna njia, usitaki ujue.
Unajifanya una wivu.
Mke wangu Subira, mimi sina wivu. Sasa unaona jua kali hili. Nakuonea huruma mke wangu.
Uwe na wivu na mimi kwa mapenzi gani?
Ushaanza maneno yako. Chukua bidhaa tuondoke.
Kwa nini tuongozane pamoja wakati kila mtu na safari yake?
Aha, Subira. Tutaachana huko mbele ya safari. Si unajua kuongezana mke na mume ni vizuri.
Mke gani wa kuongozana naye? Wachukue hao hao na wajali.
Ha. Chukua bidhaa tuondoke.
Kwako mama kwenza kondo mbinti, kwako kazeeka kwenza kondo mbichi, kuzoea shida kwa kweli ndo mtiti. Oya we, oya we. Wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wapenda kubeti, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wadangaji, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo mapangasha, huku kwetu wapo. Naye muamini ndo anakuvunja imani, imani. Mke wa mtu kwa mfumaniwa kwa jirani, kwa jirani.
Wewe si unaenda huko, si ndio?
Ndio.
Sasa nirudi nikute chakula bado.
Mtoto wako sio wa mwenzako, kuwa makini bora ukitunze chako.
Maana nakujua kwa kuzurura wewe. Sijui tumeelewana?
Haya sawa.
Huku kwetu ni
Haya, poa, baadaye basi.
Haya.
changamoto, hawajari utu anajari maokoto.
Haya, sawa.
Kwako mama kwenza kondo mbinti, kwako kazeeka kwenza kondo mbichi, kuzoea shida kwa kweli ndo mtiti. Oya we, oya we. Wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku.
Ah, shemu wangu huyo.
Wapi tena sasa hivi? Na jua lote hili. Jua kali la mchana huu.
Nenda hapo nyumbani.
We. Kwani si huku wewe? Uko wapi?
Amna shemu, nenda kwa yule mtaalamu wangu. Ila usimwambie ndugu yako.
Mimi tena. Kwa hiyo wewe umenigeuza mimi ndio kimvuli chako pale ambapo unapopigwa na jua lako, si ndio?
Wewe ndio shemeji yangu wa ukweli.
Oh, umenifanya kuwa boya eh?
Ili ndo la mwisho, ukweli nakwambia.
Naomba nikuulize. Unahisi huyo mganga ndo atafanya ndoa yako iwe bora, si ndio? Au labda nikwambie kama huna majibu. Anaweza kusababisha wewe uthaminiwe, ujaliwe ama upendwe. Unajiongopea. Jipende mwenyewe, mpende mwenzio. Lakini emchukue hizi taarifa apelekee na wanawake wenzio. Sawa? Wanawake mnapenda sana sana kubeba majukumu ambayo sio yenu.
Sijakuelewa shemu.
Lakini kama unaenda kwa sababu ya kupende, unajiongopea. Sisi wanaume tuna kitu kimoja. Kwanza tunapenda kusikilizwa, tunapenda kuthaminiwa, tunapenda kujaliwa. Sawa? Hebu mpikie mumeo vizuri. Akirudi na kula chakula, yes, ambacho hiki ni chakula. Sawa? Hebu jishushe kwa mumeo. Penda nyumba yako, jipende wewe mwenyewe, kuwa msafi, alafu muangalie atakuwaje kwako. Hiyo ndio sifa ya wanaume.
Shemeji, sio kwa huyu wangu mimi. Wewe umjui tu.
Yaani wewe ndio iwe sababu ya yeye kubadilika.
Hata kama unasema simjui, ila mbadilishe, kwa sababu mnapenda sana sana, na haswa wengine mnaingia katika ndoa msijue nini thamani ya ndoa, msijue nini maana ya ndoa, mnaingia katika ndoa kwa lipi? Hata wewe nikuulize swali, kwa nini umeingia katika ndoa?
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapata shida. Mi kila siku nafanya ibada,